Jana nimeona mtu anasema nikishajifungua niende anipe dawa ya kuondoa stretch mark. Okay? Anipe dawa za kutoa nini hizi michirizi, stretch marks, ndio? Sasa mimi nataka niwasaidie wanawake ambao mnahangaika na michirizi mliopata kwa sababu ya uzazi. Poleni sana, kwa sababu mimi hii michirizi kwangu mimi ni alama ya upendo. Hii michirizi nikiwaangalia watoto wangu ambao najua nimeipata kwa sababu yao, najisikia fahari, najisikia amani. Kwa hiyo sijawahi kuhangaika kutafuta chochote cha kuondoa michirizi yangu ya tumbo na wala sitarajii kufanya hivyo. Sasa labda swali langu nimuulize mwanaume hapa, unadhani ni kwa nini wanawake wanahangaika kutoa hizo stretch mark na nini? Ni kwa sababu wenyewe wanaume mnakuwa labda hamzipendi au unaweza ukamwacha mwanamke kwa sababu ya stretch mark zake alizopata wakati wa uzazi, au shida ni nini? Yaani kwa nini wanawake wana so much pressure ya kuondoa stretch mark, eh? Kuondoa michirizi, alama ambazo mimi naziona ni alama za kifahari umezipata kwa sababu ya kazi nzito kubwa ambayo Mungu alikupa ya kuleta uhai duniani. Shida iko wapi?
Sijui kama jibu langu watalielewa. I'm not sure watanielewa, but nitajaribu wanielewe. Okay, so mi napenda mifano yangu niitumie kimungu kwa sababu mimi natoka kwenye ufalme wa Mungu. I'm a king. I'm a king. This is my kingdom.
Okay.
I'm a king, man. This is my kingdom. Sasa ufalme wa Mungu unasemaje kuhusu hicho kitu?
Tupe jibu. Eh.
Mimi ndio hivyo nitakuwa najibu. Ukiniuliza swali mimi nitakujibu kifalme.
Eh.
Ila kama wewe umetoka uswahilini, nikisema uswahilini sina maana umaskinini, na maana uswahilini wa kiduniani.
Uh-uh.
Huku duniani ni uswahilini, lakini sisi tuko kwenye kingdom.
Eh. Eh. Okay.
Nitakujibu kifalme.
Uh-huh.
Okay, na hii ni siri kubwa sana, watu wengi hawaifahamu.
Uh-huh.
Kwa hiyo kama ukiweza kunisikiliza mpaka mwisho utanielewa. Okay. Shida iko wapi kwenye stretch marks?
Sijui.
Okay.
Ila wanawake wanahangaika sana sana, yaani wanatumia madawa ya kila namna kufuta stretch mark.
Wanawake wanahangaika. Umeelewa? Na ngoja nianze tu mfano mdogo. Yesu alipofufuka, si ndio?
Uh-huh. Uh-huh.
Baada ya Yesu kufufuka, wakamwambiaje? Bwana, huyu kweli ni yeye?
Ne,
Akamwambia, Bwana, naomba nifanye nini?
niangalie alama zile, alama si zile za misumari za kwenye ubavu alipochomwa pale, yaani alama alizopitia kwenye kile kipindi cha mateso mpaka kufa msalabani.
Niangalie nini? Alama gani?
Kwa zile alama ndio zingeonyesha waamini kwamba huyu kweli ni Yesu aliyogongelewa msumari msalabani.
Kwa nafikiri hicho kinatufundisha nini sisi? Au kinawafundisha nini wanawake?
Sasa nikiileta kwenye hii ni kwamba kila process unayopitia kuna alama ambazo lazima utabaki nazo.
Okay, so nimeanza hapo ili mtu aanze kuifaa back. Huyu tunamzungumzia ni Yesu, ni Mungu, ni mwana wa Mungu ambaye angeweza kufufuka bila hata na kidoti cha kovu, si umeelewa?
Ni, yeah, ni mfalme. Yeah. Mhm.
Lakini alifufuka na makovu yake, akawaonyesha I am the guy, mimi ndio yule nilofanya nini, niliwafia, ndio mimi niliwapenda kiasi hichi, si unanielewa?
Na makovu yake. Mhm. Mm. Mm. Nilosulubiwa. Mm. Mhm.
Ndio mimi niliyesulubiwa, ndio mimi niliwaonyesha upendo wa kiasi hichi, si umenielewa?
Yeah. Aha. Hiki. Mhm. Yeah. Naelewa.
I am still perfect, si umenielewa?
Mhm.
Hii ni reminder ya upendo wangu kwenu na sijutii, kwa sababu angeweza kuondoa ile alama.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yesu angeweza kuondoa ile alama.
Mm. Mm.
It's a very simple thing kwake, si umenielewa?
Yeah. Yeah.
Lakini alifanya nini?
Alibaki nazo.
Aliiacha. Sasa what's the problem here? The problem, binadamu sisi tunapenda perfect, tunataka perfect, lakini chini ya jua hakuna perfect, si umeelewa?
Mm. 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 Mhm.
Kila jambo ambalo tunalifanya ni alama ya kupevuka, kukua, au masomo au njia ambayo Mungu anatufundisha, na niseme sadaka, sacrifice ambazo tunazitoa, ambazo yes, hatutakiwi niseme tuishi nayo kama mzigo, but ni reminder ya how great those moments are, si umenielewa?
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa sisi tunataka kuerase, kuondoa, kuonekana kwamba sisi we are perfect, si umenielewa?
Kufuta. Mm. Mhm.
Tunataka kuondoa kuonyesha kama sisi we are perfect, na hiyo ni njama na ni strategy ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani, si umeelewa?
Mhm. Yeah.
Hiyo ni njama na strategy ya shetani.
Mm.
Napenda leo mstari wa Biblia unasema kabisa kwamba Ikiwezekana ondoa jicho lako moja kama linakufanya ufanye nini?
Kama linakosea, linakosesha.
Kwa sababu haya macho yanatufanya sisi kila kitu chetu, umeelewa?
Kila kitu kizuri cha Mungu tukione kibaya.
Tukione sio kitu kibaya, yani tunaweka value kwenye muonekano, si umeelewa? Lakini ule muonekano wa Yesu wa msalaba pale, wa alama za misumari, ile ilikuwa ni for the looks. Umeelewa? Ile ni kuonyesha how great he was, yani upendo wake ulikuwa ajabu, kuonyesha kwamba nimeiacha hii kama alama ya upendo wangu kwenu.
Alama kwenu.
Sisi umenielewa hapo? It's not about him kuwa perfect, but alama ya upendo wake kwetu, that I was willing to die for you.
Kwetu.
Si umenielewa? Sasa sisi binadamu tunageuza, umeona kwamba tunataka kila kitu kiwe perfect, lakini kumbe Mungu hajatumba sisi kuwa perfect. Ametumba sisi to go through his moment tukijifunza na kuwa bora, kwa sababu bila mafunzo, bila hizi training za kimungu huwezi kuwa bora. Ndio maana lazima tupitie wanasema ile kunolewa, kila siku unanolewa, yaani zile situation unazopitia kwenye maisha Mungu anakutengeneza. Hizi stories ziko kwa watu wengi, ziko kwa Yesu, ziko kwa Musa, ziko kwa kina Job, ziko kwa kina Yusufu. All these stories tunaona hawa mitume kuna purukushani walipitia ili watengenezwe, na zile purukushani, zile story ndio zimewatengeneza wao kuwa great.
Bora.
Sasa when ukijaribu kuzi-erase, si umenielewa? Maana yake unaondoa the greatness in a person.
Kwa hiyo tukiileta kwa hawa wanawake ambao
Si umenielewa? Tukileta kwa wanawake wanahangaika kuondoa stretch mark zimetokana na uzazi.
wanaondoa stretch mark ambazo zimetokana na uzazi, watoto waliowazaa wazuri, ambao wanawafanya wawe mama, wawe wazazi, wawe watu ambao wameongeza uzazi.
Umeelewa? Umeona?
Mungu alisema nendeni mkaijaze dunia, agizo la Mungu.
Yeah.
Then kupitia ile process wewe unachukia alama ulizobaki nazo, kupitia ile process.
Ehe. Si umenielewa? Yaani ni sasa tena, ngoja niwasaidie. Yaani binadamu Mungu atusaidie. Unajua the greatest thing nilisema siku ile hapa, greatest thing ya binadamu ni uwezo wa kutengeneza binadamu mwingine, kuzaa, kumultiply hivi, kutengeneza. Yaani hicho ndio the biggest thing ambayo hata sisi binadamu mpaka leo tunashindwa kufanya. Si umenielewa?
Hatuwezi kufanya na hatujui inafanyikaje.
Hatuwezi. Sasa hichi kitendo sio kidogo, ni kikubwa. Nikasema siku ile hata shetani kinamsumbua, kwa sababu kila siku akipiga huku sisi tunaendelea kumultiply na tunaendelea kutandika. Lakini the other thing ambayo iko very important, nipe mfano mmoja. Hawa Wakristo hawa, si umeelewa? Au labda na Waislamu katika level yao, tuna symbol gani kubwa makanisani ya kutuonyesha tuko kanisani? Symbol gani kubwa tunaitumia?
Msalaba
Msalaba mama yake ni nini?
maanake ni ukombozi. Kuna
Wewe ukiona msalaba unawaza nini? Ukombozi, right?
ukombozi, yes.
Lakini msalaba unatukumbusha nini? Kulitokea nini kwenye msalaba?
Yani kuna mtu alisacrifice maisha yake Okay.
Kuna maumivu. There was a pain kwenye msalaba.
Okay.
Lakini hawa wanawake wengi wanahangaika, labda Wakristo Waislamu wanahangaika kutoa sherehe, lakini wakienda makanisani wanavaa hadi na misalaba, na makanisa yamewekwa misalaba. Basi kama ni kwa tuondoe na misalaba yote, tuondoe misalaba, tuondoe kila kitu sasa, kwa sababu hatutaki kukumbuka ile. Lakini hizi memory, these are good memories za kutuonyesha sacrifice, upendo na kwamba how great that person is, kujitoa.
Yeah.
Nasema siku zote kuwa mama sio kitu rahisi, kwa sababu una sacrifice mwili wako kwa ajili ya mwanao. Si umenielewa?
Actually, yani nikaribia kutoa uhai kwa sababu kuna wanawake wengine wanapoteza uhai
Si umenielewa? No, naomba nirudie, nafikiri point hajaelewa vizuri. Una sacrifice maisha yako kwa ajili ya mtu mwingine.
kuleta uhai, na hiyo ya Yesu aliyofanya msalabani.
Hii inafanana na nini? Umenielewa? Na ndio maana Yesu kuna vitu vingi, mifano mingi alijitolea sana, akazungumzia kuhusu wanawake kuwa nani?
Yeah.
The bride. Si umenielewa? The bride. Njia kubwa ya ukombozi imepata kupitia mwanamke. Si umenielewa? Source yote ya kumkamilisha mwanadamu imetoka kwa mwanamke. Lakini that's not the bigger point leo. Bigger point leo ni kwamba kitendo wewe cha kuzaa leo ni kama vile Yesu alipotufia wapi? Msalabani, ali sacrifice.
Msalabani.
Na wewe mwanamke unapoamua kuwa na mtoto una sacrifice. Kama ulivyosema kuna wanawake wengi wamepoteza maisha yao.
Maisha katika hiyo process ya kuleta uhai.
Umeona? Sasa wewe leo hii kwa nini hiyo alama Au hiyo symbol kama Una you are ashamed of it.
Unaichukia.
Kwamba ni kama wale wanawake ambao wanaulizwa una mtoto hataki kusema.
Unaionea aibu. Asemi wako wanawake siku hizi hawasemi.
Yaani ukimuuliza swali una mtoto anabaki anababaika juu.
Hajui kwa sababu wanawake wanaogopa kusema wana watoto kwa sababu wanaenda na hizi trend za kidunia ambazo zimewadanganya kwamba wakisema wana watoto wanashuka bei, wanashuka thamani, wanaume wanawakimbia, wanaume wanawaacha.
Kama vile kuzaa
Kama walikuwa wana mpango wa kuanzisha mahusiano, inabidi afiche kwamba ana mtoto au ana yani amewahi kuzaa kwa sababu ya hiyo. Lakini hiyo ni kidunia kama ulivyosema. Unapokuja kwenye ufalme wa Mungu, kuwa na mtoto ni jambo la baraka, kuwa na mtoto ni kitu chema. Yani
Ngoja nikuulize swali moja ili niwasaidie hawa. Hivi Yesu au Mungu aliona aibu kusema nimekuja kwa ajili yenu, nimekuja ili nyinyi mpone, nimewafia msalabani? Aliona aibu?
Mm-mm.
Kwa hiyo wewe mtu akija akikwambia yule mtu pale amejitoa, ametoa mahela mengi kusaidia watu, ametoa nini kumsaidia yule mtoto, amemchangia sijui mtoto yatima, anamsomesha, anafanya nini, tunamwonaje mtu kwenye jamii? Tunamwona mtu wa aina gani?
Wa maana.
Wa maana. Sasa ngoja nikwambie shida ya kwanza. Mwanamke yeyote ambaye amezaa au ambaye ana mtoto, what's the message here? The message is, kwa asilimia kubwa sana hawa wanawake wanachokisema ni kwamba nina upendo mkubwa kiasi ambacho nimekubali kutoa maisha yangu kwa ajili ya binadamu mwingine. Sio, umenielewa?
Mm.
Narudia tena, mwanamke ambaye anakubali kuzaa, amezaa, anaenda mpaka miezi 9, kwa sababu siku hizi kuna watu wanatoa hawamalizi miezi 9 na kuna wengine pia wanatupa.
Na wengine wanatupa.
Lakini ukakutana na mwanamke ambaye ameenda miezi 9 hajatoa mtoto na kazaa na huyo mtoto yuko hai, maana yake anachokwambia
Yuko hai. Na baba yake yupo tu, lakini hana mpango nao.
Maana yake huyu mwanamke anachokwambia au the picture behind, kwa sababu inabidi nisaidie kidogo, of course Roho Mtakatifu anatusaidia to understand these things. Anachokisema pale au kinachosemwa au the concept is huyu mwanamke ana upendo kiasi ambacho alijitoa yeye kuriski maisha yake ili binadamu mwingine aje. Na Biblia inasema kwamba nilikujua kabla sijakuumba, which means watu wote wanaozaliwa wako kwenye mipango ya Mungu.
Mungu.
Manake wewe unapochukua hii mimba mwanamke, unaingia kwenye mfumo wa mpango wa Mungu. Una bring another soul, another spirit duniani ambayo inamwakilisha Mungu duniani. Sisi ni watawala. Kwa hiyo mwanaume yoyote au binadamu yoyote, tunatakiwa tu change our mindset tunavyomwangalia mwanamke ambaye ana mtoto au mjamzito, tumwangalie sema wow, huyu mtu au huyu mama, umeona, ana upendo kiasi ambacho anakubali kutoa maisha yake kwa ajili ya binadamu mwingine. Inabidi sisi tuseme huyu ndiye mke ninayemtaka. Lakini hawa ambao hawataki kuzaa kwa sababu za kibinafsi, kwa sababu hataki abadilike, kwa sababu yeah.
Hataki tumbo lipate stretch mark.
Hataki stretch mark, hataki mwili wangu utaharibika, sijui umeelewa? Sijui kuna visababu vyao wanavyovitoa.
Hataki maziwa, hataki maziwa ya dondoke.
Maana wake sikiliza, manake these are selfish beings. Ndio maana nasema sikiliza, hawa watu ni selfish, ni watu cosmetics.
Wa binafsi.
Sijui umenielewa?
Kabisa.
Kwamba hawezi kuwa na upendo mkubwa kiasi cha kuleta binadamu mwingine, which means kwenye mahusiano hataweza kukupenda wewe, atapenda vitu. Lakini ukikuta mwanamke ambaye ana mtoto amezaa, kwangu mimi huyo ni mke, unless una matatizo ya kuzaa, that's a different case.
Sawa sawa. Hiyo ni issue nyingine.
Hiyo ni issue nyingine.
Lakini
Mwanamke anayeweza kuzaa, sio, umeelewa, akazaa, kwangu mimi huyo ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kumpenda binadamu mwingine, which means kama aliweza kumpenda asiyemjua, imagine anayemjua.
Atampenda.
Sijui umenielewa? Maana watoto tunajitoa, lakini hatujui ni nani. Wengine ndio wao wanakuja, of course wanaelewa vibaya, wanakuwa majambazi, majizi, wakina Hitler, hatuwajui.
Wengine Maraisi.
Marais, si ndio? Lakini haumjui. Maanake huyu mtu ndio anaweza kuja kumpenda binadamu mwingine, lakini mtu ambaye tayari yuko cosmetics, hataki michirizi, hataki kunyonyesha, Hataki kunyonyesha.
Hataki michirizi, hataki kunyonyesha.
Narudia, maziwa yangu yataanguka. My friend, haya maziwa yakuwekwa kwa ajili ya urembo.
So Wanawaangalia kina Oprah Marekani hawajazaa.
Haya maziwa sio urembo. Ngoja, achana nao bwana. Maziwa hayajawekwa kwa urembo.
Wanaona ndio role model.
Haya maziwa ni chakula.
Wanaona ndio role model.
Niliwaambia siku ile tunapenda kula vitu kwa taste, lakini kila mwili wako kilichoumba ni kwa ajili ya function Ya ulinzi, usalama na maendeleo. Haya ni chakula, ni lishe kwa mtoto ambayo hakuna mpaka leo teknolojia imeweza kutengeneza maziwa ya mama. Mpaka kesho wanajifanya iko karibu karibu, lakini hawawezi. Si umenielewa? Tutazungumzia siku nyingine, haya ni teknolojia inayotumika huko. Kwa hiyo what's my point? My point ni kwamba mwanamke anayeweza kuwa kuzaa, ambaye amejitoa maisha yake, huyu ni mwanamke ameonyesha upendo wa hali ya juu, upendo kama ule wa Kristo wa kutufia. Mko tayari kufa, mko tayari kusacrifice mwili wako, kwa sababu actually niongee kwa ufupi, huyu mtoto sasa hivi anakula kwenye mwili wako, anachukua mifupa yako, anachukua nutrients, anachukua minerals kutoka kwenye mwili wako. Kila unachukula na usipokula anachukua kwenye mwili wako, maanake una sacrifice mwili wako kwa ajili yake. Leo hii huyu mama, huyu mwanamke tunamdharau vipi? Na ukitaka kujua mbinu za shetani, na nimalizie kusema hivi, ndio maana mpaka leo mwanamke duniani amekandamizwa, amewekwa chini, anateswa na anapata tabu, kwa sababu shetani anajua kabisa source ya mafanikio, source ya maendeleo, source of greatness ambayo Mungu aliiweka kwa kupitia mwanamke. Ndio maana leo hii shetani anakandamiza mwanamke na anakandamiza kwa kupitia nani? Kupitia mwanaume. Kwa sababu leo hii wanawake mnafanya vitu vingi sana kwa
Kwa ajili ya wanaume. Hiyo yote kutaka stretch mark,
Hiyo understand how great mipango ya Mungu ilikuwa kwenu, kwenu nyinyi. So when you understand this,
Hiyo yote kufanya hayo masajari ni kwa ajili ya wanaume.
When you understand this, nakwambia mwanamke utakuwa very powerful.
Very powerful.
Utakuwa very powerful woman.
Kama mimi. Kama mimi vile stretch mark sitoi, na hizi ndio kama Yesu alivyokuwa amerudi na alama zake, alama zangu za uzazi za watoto wangu ni stretch mark zangu. Kwa hiyo sitaki kusikia mtu ananiambia njoo nikupe dawa kuondoa stretch mark. Oh please. Wewe kama umeingia kwenye hiyo trap ya dunia, unataka uwe na flat tummy all the time, unataka maziwa yawe yamesimama muda wote, mimi naenda through process katika kila hatua ambayo ni Mungu ananipa neema ya kufika.
Hichi ni chakula.
Nina watoto wawili, naenda mtoto wa tatu, vile itakavyokuwa mwili wangu. Cha muhimu tu ni kutunza afya, kufanya mazoezi, ile acha kula ili usiwe na mtumbo mkubwa, hiyo unaweza kumaintain. Lakini mambo ya kuondoa stretch mark, alama ambazo ni alama za upendo, alama za sacrifice niliyofanya kwa ajili ya uhai wa watoto wangu na familia yangu, oh please, hicho kitu siwezi kufanya. Kwa hiyo my friends, you choose, unaenda na trend ya dunia au utasimama na ukweli wa neno la Mungu ambao Kristo alituonyesha. Alipokufa msalabani, alifufuka na alama zake na alikuja akazionyesha. Wewe umepita kwenye, Mungu amekupitisha salama kwenye uzazi, umerudi na alama zako za stretch mark. Kwa nini usijivunie? Kwa nini usisikie kwamba nilileta hizi alama ni uhai, hizi alama ni maisha?
Tena nimalizie kwa kusema hivi kwa wanaume, like, Naambia to understand kwamba kuwa mature, kwamba understand.
Nawapiga kitu kizito sasa. Hao ndio wanatupa pressure.
Unakuta mwanamke
Jamani, turudishe tupendane jamani.
Hana Sikiliza, sikiliza, hana stretch marks.
Hamna semaje wadau, tupendane irudi. Tuwasaidie wanaume zenu wajielewe.
Subiri. Hana stretch marks, hana mtoto, si ndio? Au hataki labda kuzaa na wewe, si ndio?
Malizia.
Kwa kifupi, hakuna mwanamke atakayeweza kukupenda wewe mwanaume kama hayuko tayari kuleta binadamu mwingine duniani.
Unless kama ana tatizo.
Nimesema kwa sababu huo ndio upendo wa kwanza mkubwa.
Which hiyo ni special.
Lakini pili, mwanamke ambaye hizi stretch marks kwake hazimsumbui, kwa ni ishara ya upendo na sacrifice aliyotoa kumleta huyu binadamu mwingine.
Woza.
Na ndio niwasaidie pia kitu kingine wanawake.
Woza, woza.
Wanawake mnapojifungua, hamjifungui kwa sababu yetu. Maanake watu wanasema nimemzalia watoto wake, nimemzalia watoto wake. Hapana, hamtuzalii sisi. Hamfanyii hicho kitu sisi wanaume, mnamfanyia Mungu.
Preach, baba. Preach. Preach.
You're not doing this for us.
Preach.
Hii ni mipango ya Mungu, dunia ijae watu wake. Sisi ni body of Christ, body of Christ kupitia nyinyi.
Amen. Amen.
Umeona, sisi tunatumika, nyinyi mnatumika. Huu ni mpango wa Mungu, hamtuzalii sisi.
Hallelujah.
Kwa hiyo mwanamume akikusumbua, mwambie huu mpango sio wako, ni wa Mungu.
Ni wa Mungu.
You can leave, you can go.
Amen.
Huu ni mpango wa Mungu, sio wa kwako.
Amen.
It's very simple.
Tupendane on fire jamani.
Si mnanielewa? Naomba wanawake wanielewe.
Tupendane irudi tu.
Wanapata sababu nimemzalia amenikimbia. No, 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 hujamzalia yeye. Umemzalia Mungu.
Haya jamani, ndio hivyo.
Let them go.
Haya jamani, ndio hivyo. Mambo ni moto, hakuna cha kuondoa stretch mark, tunajivunia stretch mark zetu.
Bless, man.
Upo nyonyo? Haya.